Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Kubwa zaidi ni jeshi la polisi Tanzania limetoa taarifa na ripoti ya uchunguzi wa awali kufuatia kifo cha Daktari Dismas Chami aliyekuwa ni mganga mfawizi wa kituo cha afya Ulyankulu Tabora. Mwili wake ambao uliokotwa maeneo ya Malolo Tabora asubuhi ya jana. Lakini kubwa ambalo labda ulikuwa ulifahamu ni kwamba Dr. Chami aliondoka nyumbani Kaliua Jumatano ya Septemba 4 na kumuaga mkewe kuwa anakwenda mjini Tabora kikazi na angerejea kesho yake. Hata hivyo hakurejea na simu zake zilikuwa hazipatikani. Mwanaharakati Malisa ameweza kuchapisha meseji ambazo inaonekana zilitumwa siku ya Jumatano tarehe 11 mwezi Septemba mwaka 2024 na inadaiwa kuwa ni meseji za Dr. Dismas Chami. Meseji ya kwanza inasomeka: nisamehe sana, baada ya dakika chache sitakuwa nanyi duniani, simamia kila kitu nilichokiacha. Lakini pia meseji ya pili inasomeka: pesa zote zipo CRDB Benki, simamia na watoto wasome, kwa heri. Hizi ni meseji ambazo inasadikika zilikuwa ni meseji za mwisho za marehemu Dr. Dismas Chami. Meseji ya kwanza akiomba msamaha sana baada ya dakika chache akisema ya kwamba hatakuwa pamoja nao tena duniani, lakini kubwa akiacha wosia, simamia kila kitu nilichokiacha, lakini pia pesa zote zipo CRDB Bank, simamia na watoto wasome, kwa heri. Mwanaharakati Malisa anaandika anasema, familia ilimtafuta kwa wiki nzima bila kujua alipo, lakini ilipofika Jumatano ya Septemba 11 simu zake zilipatikana. Hata hivyo, alipopigiwa hakupokea. Baadaye alituma SMS kwa mke wake iliyosomeka: nisamehe sana, baada ya dakika chache sitakuwa nanyi duniani, simamia kila kitu nilichokiacha, pesa zote zipo CRDB Bank, simamia watoto wasome, kwa heri. Baada ya kutuma SMS hiyo, simu yake ilizimwa na hakupatikana tena. Polisi kwa kushirikiana na familia waliendelea kumtafuta bila ya mafanikio. Hatimaye siku ya jana mwili wake umeokotwa maeneo ya Malolo ukiwa umechomwa sindano. Pembeni ya mwili huo kuna madawa mbalimbali ya hospitali ambayo inadaiwa yalitumika kujidunga au kudungwa. Bado haieleweki kama amejiua mwenyewe kwa kujidunga madawa au ameuawa na watu waliomdunga madawa hayo. Haijafahamika pia kama SMS aliyotuma kwa mkewe alituma kwa utashi wake au alikuwa chini ya shinikizo. Polisi wamesema wanachunguza chanzo cha kifo chake kujua kama kimetokana na migogoro ya kifamilia, msongo wa mawazo, madeni, ugomvi binafsi au sababu nyinginezo. Rest easy Dr. Chami. Hii ilikuwa ni posti ya mwanaharakati Malisa akielezea kilichotokea baada ya mwili wa Dr. Chami kupatikana. Kwenye komenti watu mbalimbali wametoa maoni yao. Profesa J akikomenti da rest in peace Dr. Chami, lakini pia Jemedali Saidi akikomenti so sad, lakini pia mwingine anasema hali inatisha. Mwingine anasema kwamba unajiua alafu unajitupa au da, Tanzania nchi yangu, amefanya kosa gani kwa mkewe mpaka aombe msamaha na kujiua? Da, Tanzania Tanzania. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba inaumiza watoto. Lakini pia mwingine anasema Mungu Baba, tunakuomba utuambie hii ni nini. Mungu Baba, tunakuomba rehema pale tulipokukosea kwa kuwaza, kwa kujua na kwa kutokujua. Baba, hakika dunia imetuelemea Watanzania. Lakini pia mwingine anasema yani ametafutwa siku zote hajapatikana, baadaye atume meseji kwa simu yake mwenyewe halafu ajiue kwa kujidunga sindano, then akajitupe mahali ambapo ataonekana. Hashtag Tanzania nchi yangu. Lakini pia huyu mwingine anasema nimeumia jamani, kwa nini kafanya hivyo? Sasa kwa nini Hamtuonei huruma sisi na watoto. SMS ya huzuni sana hii da. Lakini taarifa ya jeshi la polisi Tanzania baada ya uchunguzi wa awali imebaini kitu gani? Moja kwa moja tuangalie taarifa ya jeshi la polisi ambayo imetoka siku ya leo. Taarifa ya jeshi la polisi ikielezea kile ambacho wamekibaini baada ya kufanya uchunguzi kufuatia kifo cha Dr. Chami, lakini ni miongoni kati ya vifo ambavyo vimewagusa Watanzania, lakini pia meseji za mwisho ambazo alizituma kwa mke wake. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Taarifa kwa umma. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wataalamu wengine wa uchunguzi linachunguza kifo cha Daktari Dismas Dominic Chami, miaka 32, mkazi wa Ulyankulu aliyekuwa anafanya kazi katika kituo cha afya Ulyankulu, ambaye amekutwa amefariki dunia huko katika eneo la Kombo Masai, kata ya Malolo, mkoa wa Tabora. Mwili wake umekutwa ukiwa na dripu yenye dawa ambayo haijafahamika mkononi. Daktari huyu alimuaga mkuu wake wa kazi na mke wake Septemba 2 mwaka 2024 kuwa anaelekea Tabora kushughulikia akaunti yake ya benki iliyokuwa na changamoto na angalirejea Septemba 3, 2024. Septemba 4 mwaka 2024 hakupatikana kupitia mawasiliano yake ya simu. Septemba 10 mwaka 2024, daktari mkuu wa kituo hicho cha afya akiambatana na mke wa Daktari Dismas Dominic Chami walifika katika kituo cha polisi na kutoa taarifa ya kuto kuonekana kwake toka Septemba 2 mwaka 2024. Tarehe hiyo hiyo Dr. Dismas Dominic Chami alimtumia ujumbe mke wake kwa njia ya WhatsApp unaosema, nisamehe sana, baada ya dakika chache sitakuwa nanyi duniani. Simamia kila kitu nilichoanzisha, pesa zote zipo akaunti ya CRDB. Simamia na watoto wasome. Kwa heri. Baada ya ujumbe huo hakupatikana tena hadi alipopatikana jana Septemba 13, 2024 majira ya saa 3 usiku akiwa amefariki dunia. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa alishajaribu kujiua mara mbili. Imetolewa na David A. Misime, DCP, msemaji wa Jeshi la Polisi, makao makuu ya polisi. Hii ni taarifa ya Jeshi la Polisi, taarifa kwa umma, wakielezea uchunguzi wao wa awali umebaini ya kwamba Dr. Dismas Chami alishajaribu kujiua mara mbili, lakini ujumbe ambao ameuacha ni ujumbe ambao umewagusa watu wengi, lakini umeacha maswali mengi pia, kwani kuto kuonekana kwake na jeshi la polisi linathibitisha ya kwamba siku ambayo daktari mkuu ambako alikuwa akifanya kazi pamoja na mke wake walipokwenda kutoa taarifa polisi, ndipo siku ambayo Daktari Dismas Chami akatuma meseji hiyo kwa mke wake. Maswali ni mengi ya kujiuliza. Je, alituma hiyo meseji yeye mwenyewe au alituma meseji hiyo kwa shinikizo, kwa namna ya kwamba huenda kuna watu ambao walikuwa wakimshikilia? Nimejaribu hapa kusoma comment za Watanzania kwenye posti hii ya jeshi la polisi. Hii ya kwanza inasema, maswali ya kujiuliza ni je, hiyo dripu alimwekea nani? Kama alikuwa anaumwa si angekutwa hospitali na dripu yake? Je, huo ujumbe aliandika yeye au simu ilitumiwa na maharamia? Lakini pia mwingine anasema chunguzeni pia kama hakuwahi kuikosoa CCM au kuisifia Chadema. Lakini pia mwingine anasema daktari kashindwa kujiua kama ana changamoto ya kashindwa kujijua kama ana changamoto ya afya ya akili. Lakini pia mwingine anasema Nyuma ya huo ujumbe wake WhatsApp, inawezekana kuna migogoro kifamilia ambayo kwa muda mrefu huenda ilitokea na mkewe wakasameheana. Labda Chami akahisi kumwachia mali na watoto na dunia ni heri zaidi kuliko kumuona wakiendelea kuwa pamoja. Uchunguzi wa kwanza hapo ni kumuita mke aeleze, je, hajawahi kukwazana na mumewe kwa mambo mbalimbali ambayo nafsi ya mumewe ilitamani kuchukua uamuzi huo kabla. Lakini pia mwingine anasema kwani kujiua hadi apotee siku zote hizo na aende pori la mbali tena ajidunge dripu? Nope, hapo kuna namna. Lakini pia mwingine anasema sioni sababu ya kutoa taarifa, mnajing'atang'ata tu eti dawa haijafahamika mala nini, uongo mtupu. Nyie mnaendaje kukagua mwili bila dokta? Yaani hii serikali yetu ya kipindi hiki, ndugu zanguni, msijifanye vihelehele, unapotea mapema mno. Huyu atakuwa hajasoma.